Sana. Tunataka kampuni yetu iwe kampuni rafiki na mkulima, na ndio maana kipaumbele chetu sisi kama kampuni, kipaumbele chetu ni kuwa wawazi. Kipaumbele chetu ni kufanya biashara ya wazi. Kipaumbele chetu ni kusema ukweli, kwa sababu usiposema ukweli, mkulima akautafuta ukweli, akabaini ukweli, na wewe ulikuwa huzungumzi, huyo mkulima atakuwa adui yako. Kwa hiyo sisi kipaumbele chetu ni ukweli, kwamba tutakuwa wawazi, tutakuwa wa kweli, lakini kwa changamoto yani kwa mwakani, kwa msimu unaokuja, ninaamini changamoto nyingi zitaondoka, ninaamini hivyo. Lakini hatujakutana na changamoto ya wafanyakazi wa kampuni hawakulipa. Hatujakutana na changamoto ya udhulumaji wala utapeli. Hizo changamoto ni mbaya kwangu, na kama Luoga anajua, kwa sababu ameshafanya kazi na mimi kwa muda huu mfupi, anajua changamoto kama hiyo ikitokea, mtu lazima aende gerezani. Kwa hiyo tumejipanga vizuri na kuomba brother, kama mwaka jana kulikuwa na changamoto chache chache, tutakwenda kuzisahihisha, lakini na ninyi wakulima kwa upande wenu, basi tuwe na neno moja, yani tukipatana patano liwe lile lile, kwa sababu tunasema jamani, matunda yawe yanaingia kwenye kikombe, ila likiwa kwenye kikombe lisiochukuliwa. Sasa unaleta tunda saizi ya yai, hapo lazima mkulima utakuwa umesababisha changamoto, sababu mwisho wa siku matunda yatakuwa chini. Hii ni changamoto, inabidi tuijadili. Lakini nani amesababisha? We uliyechuma. Na nataka nikwambie saa hizi nenda kwenye miti yako, nina uhakika unatamani upate hata hasi ya kula haipo. Ehe. Kama saa hizi unatamani upate hasi ya kula haipo, lakini kuna wakati kuna wateja walikuja wakasema tunanunua mpaka la saizi hii, ulikuwa hauna. Sasa wewe kwa nini ile tunda ulivuna zamani? Yaani kwa nini ile tunda ulivuna wakati usio wake? Na ulivuna wakati usio wake ukasababisha changamoto ambayo mpaka leo tunaiongelea. Kwa hiyo tunza matunda vizuri, mwagilia vizuri, weka samadi, matunda yazae vizuri, uvune mengi na changamoto zingine zitapungua.